Mwanamke anaweza kawa na changamoto za uzazi ikasababishwa na mambo mbalimbali. Moja ya sababu za mwanamke kuingia kwenye changamoto za uzazi inawezekana ni matatizo ya kisaikolojia ama matatizo ya magonjwa. Magonjwa yako ya aina nyingi, inawezekana ni kaswende ama ni gono ama magonjwa ya PID, magonjwa ya fungus. Haya yote inaweza ikawa ni moja ya sababu ya mwanamke kuto kuingia kwenye kuto kupata mimba ama kuingia kwenye hizi changamoto za uzazi. Sasa tumezungumzia tatizo la kisaikolojia. Sasa tatizo la kisaikolojia inatokana na kukaa muda mrefu mwanamke bila kupata mimba. Hii inaweza ikampelekea mwanamke kuingia kwenye hizo changamoto. Sasa kwenye upande wa magonjwa kuna namna ya kuweza kuiondoa hayo magonjwa, lakini kwenye upande ya msongo wa mawazo tunahitaji huyu mwanamke kumuondolea kwanza ule udhaifu wa mwili. Udhaifu wa mwili inaweza ikawa ikachangia kutokana na hizi changamoto tulizozisema. Sasa kama kuna shida ya kuto kupevuka mayai kutokana na msongo wa mawazo, ama inawezekana kabisa kwamba mayai yake hayapevuki kwa sababu ya matatizo mbalimbali ambazo anayokutana nayo. Sasa hii tunaweza tukamuondolea kupitia baadhi ya vyakula. Kuna baadhi ya vyakula vingine vinamfanya mtu aondokane na msongo wa mawazo. Kwa mfano, labda tuingie kwenye upande mwingine, upande wa pili, kwa upande wa kina baba. Upande wa kina baba kuna muda mwingine mwanamume anaweza akawa na changamoto ya kutokuwa na nguvu za kiume kwa sababu ya msongo wa mawazo. Lakini pia hata mbegu kutokamilika, yani mbegu kutokuwa salama kwa sababu ya msongo wa mawazo. Sasa hawa watu wote wawili wakiwa kwenye hii situation, kuna uwezekano mkubwa wa kuto kufanikisha lengo ambalo linalohitajika. Sasa basi, dhamira yangu kubwa nataka nikueleze kwamba kuna baadhi ya tiba ambazo ukitumia unaweza kuondokana na changamoto zinazokusumbua kwa muda mrefu. Labda nikueleze kitu kimoja. Kwa mfano, utachukua tende na maziwa. Yaani ukichukua tende ukitoa zile kokwa zake za ndani, au tunazungumza mbegu zake za ndani, zikabaki ile tende yenyewe kama ilivyo, alafu ukiblend, yani ukiisaga, wakati unaiblend weka na maziwa ya mbuzi. Wakati una blend weka na maziwa ya mbuzi, alafu hakikisha unaiblend inakuwa juice. Juice yake inakuwa iko mzito kidogo. Na ukishamaliza unaweza ukaweka flavor ya aina yoyote. Unaweza ukaweka iliki, ama unaweza ukaweka tangawizi. Unaweza ukaweka iliki, unaweza ukaweka tangawizi, au unaweza ukaweka mdalasini. Yaani huu mdalasini, iliki na tangawizi unaweza ukachanganya pamoja, alafu ukachota kijiko kimoja cha mezani ukachanganya, ama ukaweka kwenye ile glasi yako ya juice ya tende ambayo imechanganywa na maziwa ya mbuzi. Koroga vizuri mpaka mchanganyiko uwe umekamilika vizuri. Kunywa hii glasi moja asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa mwezi mzima. Aidha ukiwa na changamoto kwa upande wa mwanamke, mayai hayapevuki vizuri, una changamoto ya hormones kutokwenda vizuri, una changamoto ya maambukizi kama vile labda una magonjwa kama vile PID. PID kuna ni mkusanyiko wa magonjwa mengi ambaye ndani yake unakutana na Candida, unakutana na chlamydia, unakutana na gonorrhea, unakutana na kaswende. Inawezekana ikawa na mkusanyiko wa haya magonjwa. Lakini vile vile inawezekana kabisa kwamba una msongo mkubwa wa mawazo kukupelekea kuingia kuto kupevuka vizuri mayai ama kuto kupata hedhi yako vizuri. Sasa hii ni sehemu ya tiba ama ni mujarabu sana kama utakuwa umetumia. Itaenda kuregulate mwili wako vizuri, itatengeneza. Na upande wa kina baba pia ukitumia huu mchanganyiko inasaidia kwenda kuboresha mbegu zako za kiume, kwenda kufanya stimulation kwenye mwili, kufanya damu yako kufanya mzunguko vizuri, kuwa na uwezo mkubwa wa performance. Yani maana yake utaweza kushiriki kwa muda mrefu, utaweza kutoa mbegu zilizokuwa salama, lakini pia zilizokuwa bora. Na hakika ukitumia huu mchanganyiko utaona maajabu makubwa na utaona mabadiliko ya mwili wako. Sasa nikueleze tu kwamba ili kuweza kupata huu mchanganyiko unaweza kama tulivyokueleza unaweza ukatengeneza, lakini kama unashindwa namna ya kutengeneza, bahati nzuri kwamba kupitia kituo chetu cha Mandai Herbal Product tumeandaa huo mchanganyiko kwenye mfumo wa tiba yenyewe kamili. Sasa kama una hizo changamoto basi nipigie tu, namba yangu ni 0745 900 600, nipigie, najua kwamba tunaweza tukaongea vizuri na nikakusaidia. Basi tosheka na darasa hili, nikutakia siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai.